Hala wadau, sasa ni wakati wa kukula ugali, unaona?
Kamati kamati.
Wakati wa kukula ugali na kuna giza, wacha nihakikishe taa. Wakati wa kukula ugali. Hii ugali inajulikana kama Mama Kate. Mama Kate ndio mgumu kama hii ugali, lazima agonga gongwe ndio apate akili. Wewe Mama Kate, kaa vizuri. Mama Kate, kaa vizuri, wacha mchezo. Kaa poa. Eh, kwa nini usitulie kama Nusra? We bro, Praise. Umewahi kula mboga inaitwa Nusra?
Hey,
Umewahi kula mboga inaitwa Nusra?
we, si hata sijawahi sikia bana.
Hii mboga, kuna mboga iko hapa inaitwa Nusra, ni tamu.
Kwanza wenye unaikula na saiki bwana, venye zinanga appetite, usiniambie ningefika hapo naweza bomoa kilo 2 peke yangu.
Eh. Hii mboga ni tamu. Hebu enda kwa supermarket uulize mboga inaitwa Nusra.
Ni tamu kuliko tabia mbaya.
Yeah, lakini sasa ukinunua unga ya ugali upike ugali inaitwa Mama Kate, utajua hujui. Hii ugali ni ngumu kama maisha yangu. Hii ni kukula tu sababu sina otherwise, ni venye niko na mboga tamu ya kuteremsha.
Eh, bro, hey.
Alafu sasa kuna hapa kuna kuanga na juice ingine. We.
Eh, eh,
Hiyo juice ni expensive. Alafu hiyo juice ukikunywa, unakaa unasikia tu poa hata ukunywi maji. Inaitwa Irene Mutheu. Wacha tu. Umewahi kunywa hiyo juice?
eh, nakwambia umewachambua ndizo.
Hiyo juice, hiyo juice ni ya kule kunaitwa Makueni. Imetengenezwa na
Makueni kunatokanga product safi safi kivitu legit.
si ndio nakwambia, enda tu kwa duka uulize hiyo juice. Utajua hujui. Juice tamu. Hiyo hata ukipea dem hawezi toroka.
Wa,
Kuna juice inaitwa Irene Mutheu. Hii unaona ugali venye nakula pole pole. Hii ugali inaitwa Mama Kate. Unajua Mama Kate? Mama Kate shida yake kutoka tuoane amenipeleka hasara sana. Sasa nilimwachia moja jamaa.
kwa nini?
Mama Kate anakula Indomie box tatu kwa wiki mbili. Indomie box tatu, box tatu bro. Hey, kwani hiyo mimba ni ya Indomie?
Anakunywa anaikunywa kama hiyo juice inaitwa Mutheu.
Irene Mutheu ananga maneno. Irene Mutheu anakaa Pro Box. Unaweza mweka 100 utoke hapa mpaka Machakos. Ananga hasara. What?
Haihitaji service kubwa.
Mm-mm. Lakini sasa wacha nikuambie, kuna gari ingine hiyo usijaribu kama una pesa. Kuna gari ingine inaitwa Lydia Njoki. Hiyo kama una pesa bro, tulia, wachana nayo. Hiyo inawachiango watu wako na pesa. Hiyo gari inakunywa kukunywa, acha nikuambie. We! Mama Kate, unajua Mama Kate mpaka agongwe ndio apate adabu. Mama Kate, kaa vizuri, acha mchezo, tulia, tulia ukulike. Wewe Mama Kate, ke, eh?
Yaani kamati utamaliza ugali tu tukiona.
Lazima nimalize. Ati Lydia Njoki. Kuna Lydia Njoki, mimi nakwambia hiyo, nakwambia usipoweka full tank uendi mahali. Nilifundishango na Mulamua kukata ugali hivi. Unajua hii?
Nakuulize, si ugali naona inatoa moshi bwana. Kwani
We. Nakwambia, si nimekwambia inaitwa aje? Inaitwa Mama Kate. Ukikataa kukula ikiwa moto huwezi kula. Iko moto na ni ngumu mpaka uigonge gonge hivi. Ikipoa sasa labda utafute nyundo.
Itakuwa imekauka kuliko
Hey! Mama Kate tunakaanga hivyo kichwa kichwa. Ndio unaonanga saa zingine akileta kichwa namuitia mojamaa.
Sasa
Unaona venye nina mroll?
hii ni
Eh?
Kamati nikuulize tu. Charo safi. Kwanza wewe mother tongue yako ni gani? Original unatoka wapi wewe?
Kitui Mutomo Katalani na vayanga likovai kalau mau muoi. Hapo. Unapajua?
Eh.
Hapo sasa ndio nimetoka. Kwa Umau Ndolo. Nweze Umau Ndolo. Umau Ndolo ni mweze.
Nikira aiwa mairo mbanda.
Na soso kasioka.
Eh.
Hapo ndio nimetoka.
We. Lakini design unarusha hiyo ugali bwana.
Mimi ukinijia
Ai.
Ni wendo gũcinda kĩndũ.
Mama Keith ndiye amenifundisha. Sinakwambia ugali inaitwa Mama Keith. Mama Keith ndiye amenifundisha.
Eh.
Halo, ni aje?
Poa sana.
Kuna mtu ametuma pesa na M-Pesa hapa. Sofia Karanja. Mjamaa ako hapa? Mjamaa? Mjamaa tebu andika Sofia Karanja 500.
Wote.
Mjamaa?
Vasco.
Mjamaa tebu andika kai.
Sasa.
Poa poa. Wagithomo. Mwathani agocwo.
Hi.
Haleluya.
Ameni.
Eh. Tafadhali sina ubaya, sina ubaya, ni kuongea tu, usianze kuribasaika.
Uko aje?
Horera, control.
Kamati, ona ile story tulisema ya phone, ya simu.
Eh.
Ile story ya simu ya like mademu wakifungiwa kwa kampuni wananyang'anywa simu.
Wademu gani wamenyang'anywa simu?
Unanisikia?
Nakusikia.
Like ile story ya simu bado haijaachwa. Imagine tunakaa like 3 days hatuna simu.
Kwa kampuni gani?
Mnafungiwa, mkifungiwa kwa room like hamuna simu hata once.
Mko job ama mko kwa ofisi?
Eh?
Mko job ama kwa ofisi?
Haki sikusikii, niko kwa gari, hata nitakutafuta nikuelezee vizuri.
Sawa. Okay, haina shida.
Sawa. Poa.
We, Mundume. Eh, nimeshiba sasa. Sasa nimeshiba sasa. Nimeshiba sasa. Sasa niambie.
Kwa kamati unaweza pata agent wa States, naweza pata agent wa States.
Yeah. Huyo agent nakutumia utaongea na yeye. Anakuanga na majob mingi.
Oh.
Eh, wewe enda tu kae chini uongee na yeye. Kitu nimekwambia tu ni moja. Usijaribu kutoa hata ndururu kabla huja confirm visa yako. Hiyo usitoe kwa hiyo ndio kitu usiwahi sahau kwa maisha yako. Kabla utoe pesa yote kulipa agent, confirm kwanza safari yako iko sawa. Confirm visa yako iko valid kabla upeane pesa yote. Ukipeana pesa kabla hujaona visa, mimi usikuja kuniuliza swali. Nimekuambia mapema kabla hujafanya kitu yote. Hii dunia usiwahi trust mtu yote na pesa. Ukimpatia pesa mbele, kutakuja mtu mwingine pesa yako akule anyamaze, alete huyo mwingine. Kukikuja mwingine ako na pesa mingi, atachukua hivyo. Unaona, na wewe ndio ulikuja wa kwanza, kazi ilikuwa yako, lakini kazi yako itapewa mtu mwingine kwa sababu kuna mtu amekuja akaongezea pesa. Si ati kazi haikuweko, kazi ilikuweko, lakini kwa sababu wewe ulikimbilia kupeana pesa kujifanya mzuri, kukakuja mwingine ako na pesa mingi. Akasema wacha nichukue hii nitarudishia ule pesa zake nikule faida. Unakuta hata hiyo yako anaona hapana, namrudishia namna gani? Si nitamchocha chocha hivi kazi kuwe imekuja ingine. Anakuchocha kumbe hakutakuja kazi ingine. Sasa wewe umeumia hivyo, mtaacha mkipigana. Unaona? Ukitaka vizuri na agent, nipe nikupe. Nipe nikupe. Akupatie visa yako kila kitu, mpatie pesa. We unaenda airport, ya achukue pesa yake, mnaachana. Hakuna siku mtapigana na mtu. Like,
So nikishapata mi passport yangu ku contact niende anipee visa wakati nafaa kudeparture na mimi nimpee cash yake tuende tumalizane.
yeah, aende akufanyie process yote ikamilike, akwambie process yako iko sawa, uende uconfirm kila kitu yako iko sawa, Mpatie pesa yako, akupe mali yako, mnaachana roho safi. Hivyo ndio biashara inastahili kufanywa. Lakini hii mambo ya minimini si poa.